Ardhi ni mali, ndivyo Waswahili wanavyosema, na msemo huu utaendelea kuishi daima na milele. Mtazamaji wa Global TV, mpaka kati ya kijiji na kijiji umezua balaa mkoani Tanga kiasi cha kuleta sintofahamu, ambapo gazeti letu pendwa la Uwazi lina mtiririko kamili wa kisa hiki kilichoandikwa na Richard Bukos pamoja na Neema Adrian. Wakazi wa kijiji cha Kamkwale, kitongoji cha Mnengazumbe, kata ya Mkata, wilayani Handeni mkoani Tanga, hivi karibuni wameibuka na madai kuwa eneo la kijiji chao limemegwa na jirani zao wa vijiji vya Kitumbi na Mazingara. Wanakijiji hao ambao wamekuwa katika jitihada za kumsaka mbunge wao Mboni Muhita bila mafanikio, wamemwomba waziri wa ardhi, nyumba na makazi William Lukuvi aingilie kati suala hilo kabla madhara hayajatokea. Baadhi ya wanakijiji hao walisema kuwa awali hakukuwa na tatizo la mpaka kati yao, lakini wameshangazwa na wenzao kuibuka na kumega maeneo yao na kuambia hayo ndio maagizo kutoka ngazi za juu, ambako hawakutaja ni wapi na kwa nani maelekezo hayo yametoka. Walisema baada ya maeneo hayo kumegwa, wamezuiliwa kupeleka mifugo yao kwa ajili ya malisho sambamba na katazo la kutokulima mashamba ambayo yametwaliwa kufuata mpaka mpya uliowekwa na wanavijiji hao, jambo ambalo limezua hasira kwa wanakijiji wa Kamkwale. Baadhi ya wanakijiji hao walisema swala la mgogoro wa ardhi lisiposhughulikiwa mapema linaweza kuleta madhara. Pamoja na kero hiyo, baadhi ya wanakijiji hao wamelalamikia maendeleo duni kwenye kijiji chao, ikiwemo kukosekana kwa daraja kwenye njia wanayotumia kutoka kijijini hapo kuelekea eneo lenye mji ambapo kuna shule. Kufuatia madai hayo ya wananchi, waandishi wetu walizungumza na mwenyekiti wa kijiji hicho aliyejitambulisha kwa jina la Said Ramadhan, ambaye alikiri kuwepo kwa changamoto hizo kijijini hapo na kusema suala hilo liko nje ya uwezo wake. Waandishi wetu walipomtafuta mbunge huyo kwa njia ya simu, napo hakupokea. Baada ya kushindwa kumpata hewani mbunge huyo, waandishi wetu walimtumia ujumbe kumwelezea baadhi ya malalamiko ya wanakijiji hao, ambapo alijibu ujumbe huo kuwa yuko hospitalini na kuahidi kuwatafuta waandishi wetu baadaye. Mpaka gazeti linakwenda mtamboni hakujibu message wala hakutafuta waandishi wetu. Mtazamaji wa Global TV, ni lazima serikali iingilie kati ishu hii, kwani kwa picha ya nje unaweza kuona ni jambo la kawaida, lakini kwa undani ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Naitwa Judith Mlwale.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.